Kobe, naona siku hizi ilikuwa maskani huonekani. Vipi lakini kilimo kinkubali au?
E baba we, kinkuwa wapi na matikiti anaota ndevu kwa kuoza?
Yenota ndevu ama hindi.
Huna.
E baba we, so wajua mvua hizi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Okay. Halo, hapa mbwana ndio nani?
Bwana huyo hapa huyo.
Halo mbwana eh. Samahani, njoo tuongee. Shwari.
Salama kabisa.
Bwana samahani. Mimi kwenye pita pita zangu kuna kitu nilikuwa na shida nacho na kitafuta. Lakini nimeelekezwa kwako, we kwako uhakika nitapata. Na shida na ng'ombe.
Wazinga ng'ombe. Ng'ombe huyu wakugaiwa ama vipi?
Ah, hapana. Nataka kununua.
Basi kwa ng'ombe wa kununua hapa kuna mpata.
Hivyo eh?
Subiri mwite mheshimiwa Kobe. Kobe! Hebu njoo. Hebu tuanze tu bwana, nataka ng'ombe.
Halo haya.
E bwana mheshimiwa, ng'ombe huyu hapa.
Okay. Halo, shida yangu mimi ilikuwa ni ng'ombe dume. Lakini huo naona ni jike.
E basi kwa nini usituambie mapema? Ukatuavya kule, ukatufisa mpaka huku mabondeni, twakuonesha ng'ombe, leo twafika hapa tuambia kwamba hebu ng'ombe jike.
Ah, kweli hapo mheshimiwa nilisahau. Mnisamee sana. Hapo nilisahau, sikuambia mapema. Lakini mimi shida yangu ni ng'ombe dume. Sitaki jike, sawa?
Ela basi hapa jaharibikwa. Mie kule nanjulia ng'ombe, twende tukakufisi.
Haya, twendeni.
Twenzetu kembwana.
Mheshimiwa, dume huyu hapa, lete hizo pesa.
Mimi na nyinyi naona hatuelewani. Kwa sababu mimi nimewaambia jamani, nataka dume. Yaani dume kwa maana ya dume hasa. Sawa?
Wewe wataka dume kwa maana dume. E kwani huyu nini? E kwani huyu wewe umeona kankamba ko?
Hichi ni kidume. Mimi nataka dume kwa maana ya dume. Hichi ndo kwanza kipo kwenye bare. Mimi nataka dume iliyotimilika.
Wewe wataka tuvuga.
Hebu kembwana njo. Kembwana, hebu sikiliza. Huyu mheshimiwa hebu ng'ombe. Huyu kankusudia tuvuga.
Huyu kanakusudia tuvuga kweli. Kwa sababu kanakuja kantuambia ataka ng'ombe. Tushampeleka kwenye ng'ombe atuambia njike. Tushandeta kwenye dume atuambia nkidume. Unanisikia? Ila kwa ataka dume, nataka tukampeleke kunako dume, tumpe dume. Bwana mheshimiwa, yule dume unapata. Twende tukakupeleke kunako dume, chukue dume wewe ndio katumie.
Hapo sasa sawa.
Tabia zake na umbo lake na nyendo zake hufanya nicheke mie. Saidi Mjomba kutwa yuko njiani, ukimwona sasa yutabani, aishi ugomvi kwa majirani. Ah, Kobe, nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe?
Mheshimiwa, nyumbani ile pale. Ukifika mwambie nitaka dume.
Haya sawa.
Nenda baba ukachukue dume.
Haya.
Yuko dume huko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Haya, habari za huko baba?
Kwema kwema.
Haya, naam, nikusaidie nini?
Ah, mzee samahani.
Bila samahani.
Mimi nilikuwa na shida, nataka dume.
Wataka nini?
Nataka dume.
Wataka dume?
Ndio.
Haya, kwanza nikuulize. Wewe kunkuja kwa hiari hiyo au kuntumwa?
Nimekuja kwa hiari yangu.
Kunkuja kwa hiari hiyo?
Yes.
Hujalazimishwa?
Ndio.
Haya, kama kunkuja kwa hiari hiyo, sogea, enama, sogea nikunong'oneze nikuagize dume alipo.
Oh no. Ha? Mzee wangu vipi? Mbona nipiga tena?
Ehe, nakupiga kwa sababu we huna adabu. Wewe kuna mwa kujanibisha mie. Kama ndume huyu mende nle naye na huyu mesi janzinga. Hii mitihani mena pwa Mungu. Na dawa ya mtu aliyekuwa hana adabu niyo nilokufanyia. Na utawaambia na wenziwo kwamba yule mzee habishwi, mpumbavu mkubwa we, mshenzi we, mwaharamu we, ng'ombe we, ng'onda ngawa we. Sogea hapa nikupe dume wa pili. We kumbe una adabu eh? Na wewe angalikuwa mimi naweza kukimbia weye. Ningekupiga makanga mpaka alikuwa veleo.
Mshamfanani ni ngongwa Isa.
Huyu atoka alikotoka ameaja nibisha hapa. Vundo huyu.
Basi basi.
Mwaharamu huyu.
Basi nswali mtume.
Me huyu ni hata huyu si ataka dume.
Hayo mambo Hayo mambo yamalize, hayo mambo yamalize.
Ni acha nimpe dume huyu.
Kweli Ni kweli, ni kweli, lakini we haya mambo yaache, huyo kijana mwache ende zake.
hawana malezi hawa.
Tuzungumzie haya tume naye.
Kobe kwa ubishi hawezekani, Saidi mjomba kutwa yuko mashakani, atafutwa Kobe shule haonekani. Ah, Kobe tabia zake Kobe na umbo lake